Kajia kanaitwa Mapenzi Road. Kanaitwa Mapenzi Road juu masaa ya jioni jioni ikifika, hii ndio njia inakuwaga na mambo hii ya mapenzi. Kila ukienda kama 10 step unapata hao wawili wameshikana wawili, jamaa na dem. Ukienda ingine 10 unawapata hapo. Sasa ndio maana inaitwa Mapenzi Road. Ni kama njia ya watu kupendania.
Mbona inaitwa Mapenzi Road?
Si unajua hii baro ndo inapatikanaga na wasee. Kila Sunday form hupatikana huko, form hujipa huko.
Na form haiwezi jipa kwingine, mbona hii barabara?
Hii barabara ni venye hadi haikuangi na ma street light. Si unajua inakuanga imejificha ndani ndani.
Sasa hivi naona imebadilishwa inaitwa Gachagua Road. Mbona imebadilishwa?
Sasa inaitwa Gachagua Road. Juu kutoka kuna wakati ilikuwa imeharibika kabisa. Sasa mwenye hii area, mwenye hii boma akasema hii sasa tuibadilishe jina na iombewe, sasa tubadilishe tuite Gachagua Road.
Ilichenjiwa ikaitwa Gachagua Road, and that is because ilichange. Kuna time ilikuwa imetrend, lakini for now imechange. Mi hupitia hapo, sijaona labda warudi.
Wazee waliona hiyo tabia si mzuri na pia wanaharibiwa jina.
Na bado hata ikiitwa Gachagua Road, watu wengine wengi wanajua ni Mapenzi Road. Yote ukimwambia umpeleke Gachagua Road, hawezi jua ni gani. Sawa, ukisema Mapenzi Road exactly town, hata kama town, hata kama Mkoyo, unaitwa Express. Yeah.
Wewe kama mhudumu wa bodaboda umeshuhudia instances kama ngapi za vitendo kama hivyo vya mapenzi?
Hizo ni nyingi, hata siwezi kuambia ni nyingi. Juu isipokuwa ni hii wakati wa curfew, mbeleni kulikuwa na tabia, ile tabia nasikia ni ile tabia hasa ukweli unawapata hapa hapa. Si ya kuambiwa, unawapata hapa hapa.